Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, ikiwa katika uwanja wa Mo Arena hapa Bunju, ni kocha wa Simba Kadena akiendelea kuwafua magolikipa wa Simba kuelekea katika mchezo wa mwalimu akiweza kucheka kwelikweli, anafurahi kuona kwamba kile ambacho wachezaji hawa wa Simba wanakifanya siku hii ya leo. Unaweza ukatazama lugha ambayo anaitumia ni lugha ya Kiingereza. Feruz akizungumza na mwalimu wa magolikipa Kadena akitoa maelezo the way jinsi ya kuweza kusave michomo mbalimbali kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Power Dynamo. Tuko live hapa Kalunduka Online TV kutokea katika uwanja wa Mo Arena hapa Bunju ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa mbali hapo ukitazama ni wachezaji wa kikosi cha Simba wanao pia wakiwa wanajiandaa kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Power Dynamo. Lakini pia kizuri zaidi mpaka hivi sasa kikosi ama squad ya Simba imekamilika kwa kiasi kikubwa. Kinachosubiriwa ni mchezo tu kuanza kutimua vumbi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tiketi zikiwa zimesha malizika mtazamaji. Lakini ukiangalia unaweza kujiuliza mwalimu Kadena ana zaidi ya mipira 10 ambayo ameiweka hapo kwa ajili ya training. Hii inaashiria nini? Ni kile ambacho mwalimu anajaribu kuwafundisha magolikipa hawa wawili. Kwa mpaka sasa hivi bado tunasubiria siku ya kesho surprise ya mlinda mlango wa wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana anaweza akatokea nchini Brazil, lakini pia inasemekana anaweza akatokea nchini Ghana ama nje ya mipaka ya Tanzania. Na siku ya kesho alisema kwamba itakuwa ni siku nzuri kabisa ya kutoa surprise kwa kikosi cha Simba na kwa mashabiki wa Simba, wanachama kufahamu mlinda mlango ambaye atakuwa ataungana na Feruzi, lakini pia Ali Salim kuweza kuhudumu. Naam, namna hiyo mtazamaji, ukitazama hapo sasa ni mwalimu Kadena dhidi ya magolikipa wawili wa Simba. Nizamu ya Ali Salim kuweza kuokoa michomo ya mwalimu tap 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 hapo namna hiyo mambo mazuri kabisa hapa tunatazama uhodari wa mwalimu wa makipa wa Simba Kadena akiweza kuwaelekeza. Ni kitu kizuri sana kwa walinda mlango hawa chipukizi balobalo kabisa kutoka katika kikosi cha Simba. Na hawa nikwambie tu Ali Salim ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambaye alitokea kwenye kikosi cha Simba B na aliweza kucheza katika michuano ile ya Uhai pale Chamazi na akafanya vizuri zaidi, akaingia kwenye kikosi cha wekundu ya Msimbazi Simba, kama ilivyo kwa mlinda mlango mwingine wa namba 2 wa Simba Feruz, na pia akionyesha uhodari mkubwa sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwalimu Kadena akiwa anacheka kwa kutabasamu kwa the way kile ambacho anawaelekeza wachezaji hawa magolikipa hawa wa Simba wakiwa wanauelewa mkubwa kabisa. Ni hadhina kwa nchi yetu ya Tanzania kuwa na wachezaji hawa wadogo mabalobalo, lakini pia wakiwa na uwezo mkubwa sana wa kulitawala lango kuweza kuisaidia timu, lakini pia baadaye watakuwa hadhina kwa nchi yetu ya Tanzania kuweza kusaidia kikosi cha timu ya taifa. Unakumbuka mpaka sasa hivi sasa mlinda mlango nambari 1 ya kikosi cha timu ya taifa ni Aishi Salum Air Manula, na lakini akiwa Metacha Mnata, lakini pia Beno Kakolanya. Tunaona sasa hivi wanaingia wakina Ali Salim. Hayo ni mazoezi ambayo mwalimu Kadena akiwafundisha. Hizi ni ripoti mtazamaji kutokea hapa katika uwanja wa Mo Arena leo hii tukiwa tunawatazama makipa wawili wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Ali Salum, lakini pia tunamzungumzia mlinda mlango Feruzi. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea hapa kutoka katika uwanja wa Mo Arena. Lakini mimi nikukumbushe tuna karibu sana katika ngome ya Yesu Kristo kwa ajili ya kufuatilia ibada mbalimbali.